أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وقال عز من قائل: غافر الذنب وقابل التوبة. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umesifiwa kuwa ni mwezi wa toba. Na maana ya toba ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si kurejea tu kwa Mungu, bali ni kurejea kwake ukaahidi kwamba yale yote uliyoyafanya ambayo ni maasi na madhambi hutoyarejea. Kwa hivyo kutubia kwa Mwenyezi Mungu ni kukiri kwanza kwamba wewe ni mkosa, na ukajaribu kuhudhurisha katika akili yako yale makosa na madhambi ulowahi kuyafanya, ukajaribu kukumbuka, ukajaribu kusikitika na kujutia kwa kile ulichokifanya. Haya ni masharti ya tauba. Na ndiyo maana kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, annadamu tauba, kule kujuta mja kwa alichokifanya inatosha kuwa ni toba. Kwa hivyo basi, si sifa ya Muislamu anapofanya dhambi akajifaharisha mbele ya watu. Ikiwa umetiwa katika mtihani, fa idha btulitum fastatiru, basi angalau kama umetiwa mtihani ukafanya maasiya, angalau lisitiri na kulificha hilo, kwa sababu unapoeneza taarifa za kufanya maasiya unachochea maasiya katika jamii. Kwa hivyo mu'min ni yule ambaye akishathibitika kwamba amefanya dhambi, jambo la kwanza ni kujutia. Kwanza anasikitika, lakini anaumia kwa nini amelifanya. Kwa hivyo kufikia mahala mtu kwa mfano akazini, kisha akakaa katika barza na wenzake akajifaharisha kwamba amezini, hii ni ishara tosha ya upungufu wa imani ya mtu huyu, kwa sababu madhambi si ya kujifaharisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea toba kama rehma, ni huruma yake. Ndiyo kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka utaratibu wa kutubu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma taba alaihim liyatubu, kisha Mwenyezi Mungu akawawekea utaratibu wa toba ili watubu. Kwa hivyo Mungu kaweka toba ili tuweze kutubia. Angeweza tu kuwa na hasira na kuamua kwamba atakayekosea hakuna msamaha, lakini kafungua mlango wa msamaha, ametualika tuombe msamaha, lakini kwa sababu ya kibri cha binadamu vile vile hatumii fursa hiyo kuwa atarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuomba msamaha. Sote sisi ni wakosa, na katika aya tuliyotangulia kuzisoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ma asabakum min musiba, balaa yoyote ile inayowakumbeni nyie, fabima kasabat aidikum, basi inatokana na kuchumwa kwa mikono yenu. Manake matokeo ya balaa mbalimbali ni kwa sababu ya vitendo vya binadamu. Wayafu an kathiri, na Mungu anasamehe vingi, anasamehe mengi. Aya hii ni katika surati Shura aya 30. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi za Qur'ani anatufunza kwamba unapofanya jambo jema Athari na matokeo ya lile jambo ni kwa maslahi yako wewe. Na unapofanya dhambi au masia, athari na matokeo ya dhambi ile ni kukudhuru wewe katika maisha yako ya kila siku. Kwa hivyo Mungu anasema man amila salihan falinafsihi, yoyote atakayefanya jema basi ni kwa maslahi ya nafsi yake. Waman asaa fa alaiha, na yoyote atakayefanya ovu basi ni kwa madhara ya nafsi yake. Nani asiyejua madhara ya uongo? Nani asiyejua madhara ya uzinifu kwa mtu binafsi na kwa jamii? Nani asiyejua madhara ya mpasuko wa kifamilia? Nani asiyejua madhara ya matusi na dharau na kibri katika jamii? Kwa hivyo kuna madhara ambayo yanaweza kumfikia mtu binafsi, lakini kuna madhara ambayo yanaweza kuifikia jamii yote kwa ujumla. Lau kama watu wangekuwa wanafanya research zao katika vyuo vyetu kuhusu ulevi, una faida gani kwa walimwengu, una faida gani kwa jamii yetu, una faida gani kwa nchi yetu, lakini vile vile una hasara gani, tuna gain nini na tuna lose nini? Basi pangegundulika kwamba kile tunachokipata ni kidogo zaidi kuliko kile tunachokikosa. Familia ngapi zinavunjika kwa sababu ya ulevi? Ndoa ngapi zinavunjika kwa sababu tu mmoja wa wanafamilia ni mlevi? Mauaji mangapi yameshajiri na kutokea katika jamii kwa sababu ya ulevi? Vile vile ajali ngapi zimetokea katika jamii? Ajali za watu kufa kuanguka katika mitaro, ajali za magari kugongana, ajali mbalimbali ambazo zinatokana na kuwa yule dereva au mtembeaji ni mlevi. Kwa hivyo utatizama kwamba tunachokipata kwa hakika ni faida, lakini hasara ya kuvunjika familia zetu na kupasuka jamii yetu na kupoteza murua na heshima ya mtu ni athari kubwa. Huu ni mfano mdogo tu ambapo ulimwengu wa leo hii unatakiwa umurike mambo ya sampuli hii. Kwa hivyo Mungu anatufunza kwamba huwezi kufanya dhambi yoyote ile ila utadhurika wewe mwenyewe. Na ndiyo maana Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu sharif anasema katika hadithi yake maarufu, anasema ma raaitu dhaliman ashbaha bimadhlumin min alhasidi, sijapata kuona dhalim anayefanana na aliyedhulumiwa kama mtu mwenye husda. Kwa sababu mtu mwenye husda ni yule mtu ambaye anaumia anapoona neema za wenzake, anaumia anapoona wenzake wamefanikiwa, anaumia pale ambapo anapojipima yeye na mwingine akamuona mwingine katika jambo fulani amemzidi. Hapendi kuona neema imeenea kwa waja wa Mwenyezi Mungu, anatamani itoweke neema ile, Mungu awapokonye, iende kwake yeye tu ndiye aneemeke. Sasa mtu huyu hata akiwa na mali nyingi, akiwa na uwezo mkubwa, lakini husda itakuwa inamla, inamwadhibu, inamtesa. Vile vile mtu asiyependa kusamehe, ana dukuduku, ana kinyongo, huyu anatembea na fundo ambalo linamwadhibu. Lakini unaposamehe na unapokuwa na tabia ya kusamehe, una release, unatua mizigo, unakuwa mtu free, unaondokana na kile wanachokiita stress. Hauna mawazo wala hauna mambo yanayokukera yanayoweza kukutia hata maradhi. Kwa hivyo binadamu ana tabia kujidhuru yeye mwenyewe kwa sababu tu ya kutojua maslahi yake, lakini Qur'ani na hadithi zinatufunza kwamba ni maslahi ya binadamu kufata mafunzo ya Mwenyezi Mungu. Tizama hadithi ya Imam Ridha ya ajabu sana. Anasema hivi: kullama ahdatha al-ibadu min adh-dhunubi, kila ambapo waja wa Mwenyezi Mungu watabuni masia, madhambi mapya hayakuwepo awali, wakatengeneza makasino, wakatengeneza utaratibu maalum wa kuasi, mbinu mpya za kufanya masia, starehe ambazo ni haramu mpya.
Kullama ahdatha alibadu min adh-dhunubi, kila ambapo waja watabuni aina ya madhambi, ma lam yakunu ya'lamun, ambayo awali hawakuwa wakiyajua. Ahdatha Allahu lahum min albalai, Mungu na yeye atawazulia aina ya balaa ma lam yakunu ya'rifun, ambayo awali walikuwa hawaijui. Kwa hivyo ukizua balaa jipya la fitna, la masia, la dhambi, na Mungu atazua au ataleta aina mpya ya adhabu na balaa usiyoijua. Hivi ndivyo ambavyo binadamu anajidhuru na kudhulumu nafsi yake. Kwa hivyo kuna hadithi nyingi sana. Kwa mfano al-Imamu al-Baqir anasema, innal abda yas'alu Allah al-hajata, mja anaweza kumuomba Mungu haja yake, fayakunu min sha'nihi qada'uha, kisha Mungu anapitisha kwamba aikidhi ile haja, yani amkubalie dua yake, ila ajalin qaribin, imma kwa muda mfupi ujao Mungu kishaazimia kwamba atamjibu na kumpatia anachokitaka kwa muda mchache ujao, au ila waktin bati'in, au muda ambao ni mrefu kidogo, pengine mwakani, kwamba atamjibu. Kisha Mungu anasema fayadhnibu al-abdu dhanban, kisha yule mja anafanya dhambi. Fayaqulu Allahu tabaraka wa taala lilmalak, kisha Mwenyezi Mungu anasema kumwambia malaika, la taqli hajata, usimkidhie haja yake huyu, wahrimhu iyaha, na mkatalie, mzuie moja kwa moja kuipata haja hiyo. Wahrimhu iyaha fa innahu ta'arrada li sakhati, hakika amefanya jambo la kuniudhi. Wastaujaba alhurumana minni, na amewajibika kunyimwa kutoka kwangu, manake ninamnyima kwa sababu ya dhambi aliyoifanya. Kwa hivyo ndugu zangu, tuchukulie fursa hii kwamba ni ya kukumbuka madhambi mengi tuliyoyafanya. Sote ni wakosa, tuna mengi tumekosa, imma kwa kukoseana wenyewe wa imma kwa kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni heshima kubwa kwa mja kuomba msamaha, sio kwa Mungu tu, hata kwa binadamu wenzake. Usione haya wala usione kuwa ni udhalili, bali ni utukufu zaidi kuwa mtu ambaye ni mwepesi wa kumuomba radhi uliyemkosea, sawa sawa ni ndugu yako au si ndugu yako, ni aliyekuwa chini yako au aliyekuwa juu yako. Uislamu unatufunza kwamba muombe radhi hata mwanao pale inapothibitika umekosea, muombe radhi mumeo, muombe radhi mkeo, yoyote ambaye umemkosea. Lakini kubwa zaidi ya hapo ni kwamba Uislamu unakutaka umuombe radhi hata asiyekuwa Muislamu kama umemkosea. Uislamu hauruhusu kumkosea asiyekuwa Muislamu eti kwa sababu si Muislamu. Ana haki zake. Kwa hivyo yeye ni binadamu, katukuzwa na Mungu, kapewa heshima na Mungu. Mungu anampa riziki kwa sababu ni mja wake. Wewe una nini na mja wa Mungu? Kwa hivyo huyu mja wa Mwenyezi Mungu, kila utakapokuwa na uhusiano mzuri na yeye, na unapokosea ukaomba msamaha, lakini vile vile usimdhuru, usimkere, na hasa anapokuwa jirani mfanyie ukarimu, hudhuria katika misiba yake, hudhuria katika mialiko mbalimbali, madhali haina haramu ndani yake. Kwa sababu yote hayo, mbali na kuwa Mungu kaamrisha tuyafanye kwa binadamu, lakini ndiyo yatakayoweza kumshawishi vile vile kufahamu uzuri wa dini yako. Kwa hivyo hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotufunza. Ndugu zangu, mwezi huu unaitwa kuwa ni mwezi wa toba, na Mtume sallallahu alaihi wa ali katuhimiza sana kwamba tusikubali kupitwa na toba. Kwa hivyo toba ina masharti. Katika masharti ni kwamba ujute kwa lile ulilofanya awali, lakini vile vile uazimie kutokurudia. Bila shaka wewe ni dhaifu, na Mtume aliulizwa kwamba na je, nikifanya hivyo na kisha nikarudia? Mtume akasema na utubu tena, ili mradi tu wakati unapotubu ile azma na nia iwe ni ya kweli kwamba sitaki kurudia.
Lakini sheitani naye ana mbinu zake, anaweza kukufanya ukajikuta tayari umeangukia katika lile ambalo uliahidi kwamba hutolifanya. Mungu kafungua milango hii, lakini mwezi wa Ramadhani kaifungua zaidi. Kama alifungua mlango mdogo katika mwaka mzima, basi mwezi wa Ramadhani lile geti kubwa limefunguliwa. Kisha anatuita kwamba jamani, njooni nitawasamehe, milango ya pepo imefunguliwa. Sasa ole wako wewe udhani maana ya kufunga nkushinda tu bila kula na kunywa, kisha ukishaftari wewe unaendelea na mambo yako. Hakuna wakati unakaa faragha ukasema sasa hichi ni kipindi cha kuzungumza na Mungu. Dua ni mawasiliano baina ya mja na Muumba. Hakikisha kwamba unaboresha mawasiliano hayo, hakikisha kwamba unayajenga zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu ndiyo yatakayofanya ufanikiwe duniani na akhera. Kwa hivyo tutumie fursa hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha Mungu anatufunza katika Qur'ani kwamba usikate tamaa hata kama umefanya dhambi kubwa kiasi gani, kwa sababu kule kukata tamaa ni dhambi zaidi. Kwa hivyo Mungu anakemea sana wale ambao wanakata tamaa na rehma zake. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Mungu anasema katika surati Zumari aya 53, sema ewe Muhammad kuwaambia hawa, ewe waja wangu ambao mmekata tamaa juu ya nafsi zao, ewe waja wangu ambao mmefanya madhambi, asrafu ala anfusihim, mmefanya madhambi mkakiuka mipaka ya Mungu mkazidhuru nafsi zenu. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Dhambi yoyote utakayoifanya, innahu man amila minkum su'an bijahala, hakika yoyote yule atakayefanya jambo ovu kwa ujinga wake, kwa sababu kila unapofanya ovu ni ujinga. Kusengenya ni ujinga, kuzini ni ujinga, kila ovu ni ujinga, kwa sababu ni kujidhuru we mwenyewe. Mungu anasema innahu man amila minkum su'an bijahalatin, yoyote katika nyie atakayefanya ovu kwa ujinga, thumma taba min ba'dihi wa aslah, kisha baada ya ovu lile akatubu na kutengeneza kile alichokiharibu. Kama alileta fitna katika jamii akarudi chini akaomba msamaha akatengeneza. Kama alichukua mali ya watu akairejesha, yani akatengeneza aliloliharibu. Mungu anasema fa innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu ghafurur rahim, ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Sasa unataka nini zaidi ya hapo? Kwa hivyo ndugu zangu, tuhakikishe kwamba tunarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika surati Zumar aya ya 53 Mungu anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Na hichi kipengele cha aya nyingine tulichomalizia ni suratul An'am aya ya 54 ambayo Mwenyezi Mungu anasema wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina faqul salamun alaykum, na watakapokujia wale ambao wanaamini ishara na alama zetu waambie hivi, amani iwe juu yenu. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Mungu kajiwajibishia juu ya nafsi yake kuhurumia waja, kuwa na rahma. Annahu man amila minkum su'an bijahala, kwamba yoyote atakayefanya ovu kwa ujinga, thumma taba min ba'dihi wa aslah, kisha akatubu baada ya ovu lile na kutengeneza, fa innahu ghafurur rahim, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Tumalize hii itaturu.
Okay.